Moja kati ya gifts ambazo pia Chameleone ashaimpa kabisa AY. Of course ni saa fulani U-Bolt zile bana, dola nyingi kweli kweli. Urafiki kabisa ni kitu ya maana. Saa 5:57 niko na ASHTIV in the building bana, gang gang gang. 0708633455 SMS 9 ambayo tunatumia kupiga story right now. ASHTIV, aspect nyingine ambayo ningependa kabisa tuongelee ni mapenzi yako kwa Harmonize.
Yeah.
Nini kabisa iko very special about Harmonize yani, na mbona umempick awe ndio mtu ambaye unafuatilia sana kulingana na post ambazo unaweka sana kwenye Facebook account yako, unakuwa unamkubali kabisa bana Konde Boy yani?
Huyu jamaa mi nampenda sana maana okay, nimefuatilia kipindi kile ilikuwa 2015.
Aha. Okay.
Nilikuwa namfuatilia sana sana na nimeona ni msee mwenye ameenda, alikuwa anafanya hii job ya sogi, unaget.
Aha.
Na pia mimi maisha ile nimepitia, yani tunaenda njia moja.
Okay.
So nikimfuata, yani wakati namfuatilia naona ni msee wa kujituma.
Okay.
Then naona pia mimi naona kuna njia zinafunguka huko mbele yani.
Aha.
So naenda kuwa kama yeye, and yeye ni my role model. Mimi nampenda sana.
Unaweza uka achieve more than yeye, sababu settings ziko tofauti saizi.
Yeah.
Ukiangalia maisha ya Harmonize nyuma, najaribu kama ku throwback video yake ya matatizo, ilijaribu kuonyesha aspect zake na sehemu ambayo ametoka na story yake na mpaka sehemu ambayo hapo saizi watu wengi wanamwangalia, familia na mashabiki pia. Na saizi I think ni moja kati ya wasanii ambao wanaangaliwa sana of course Afrika nzima. Bado kwenye hiyo aspect ya kumfuatilia Harmonize, December 8 of course ulaunch kabisa bana kama logo yako ya Ishekan Talent Classic.
Yeah.
Kipindi pia Harmonize bado kuna issue akakuja na Konde Boy Music na vitu kama hivyo.
Konde Gang.
Ina maana kwamba steps ambazo Harmonize anaweka ndo unakuja nazo, ama nini kabisa ilifanya ukaja na Ishekan Talent Classic hii hapa?
Okay. Okay, Shakan Talent hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kwa ndoto zangu, unaget.
Okay.
Wakati kipindi kile mimi naingia studio nasema siku moja, I think nilikuwa napiga story na producer Utiatu, nikamwambia kuna siku pia mimi nitakuwa na studio ya kwangu ama nitakuwa na kampuni yangu na itakuwa Umshiaka. That's why hata my friend Sami ambaye tumetembea naye leo, alipofungua studio alikuja akaniambia, wewe kama msanii bwana, wewe unajua hii story nini nini, na mimi napenda music, unaget.
Aha. Aha. Aha.
So tuipatie jina gani? Na mimi nikamwambia by the way nilikuwa na ndoto ya kufungua studio na nilikuwa na ndoto ya kuwa na kampuni yangu ya kama Eshakan Music, kama Eshakan Talent Classic ambayo haita consider music peke yake, unaget.
You know. Okay.
So nikamwambia hii tunaweza tumia studio yako tuipatie jina Omshiaka, yani kufanikisha ile ndoto yangu.
Okay. Ile ndoto ambayo ulikuwa nayo.
Yeah.
Saizi mpango zimekaje? So far so good. Bado naipiga picha against Harmonize yani kwenye Konde Boy Music Worldwide kuna Harmonize peke yake bado ndo ako pale. Kwenye Talent Classic yako ya Ishekan Talent Classic bado wewe pia uko peke yako pande hizo, hatujaona mtu mwingine.
Yeah. Okay,
Pengine kuna mpango chini ya maji, pengine kuna watu ambao hatujawaona bado.
kwa sasa kuna msanii mmoja anaitwa Hat King Simon.
Okay.
Hat King Simon pia ako chini ya Shakan Talent Classic.
Okay.
Na kuna mwingine, kuna DJ Chaloba. Kuna wengine pia nataka waingie lakini bado ndio kama Tito, huyu Tito nataka akuje Shakan Gang.
Waingie, kama Tito.
Kuna Aluda tunataka wakuje. Wasanii wengi ambao sisi wataja wengi tunataka wakuje, yani so tufanye kazi pamoja, wa support.
Yeah. Hebu sign Shaduf, hebu Shaduf ongea naye.
Hata Shaduf Melody na huyu ndugu yake Shize soon nataka wakuje wa work chini ya Omshiaka Shaka Records, kwa sababu pia studio unajua ni biashara pia tunafanya.
Shakan. Biashara bado.
So naomba hata wanaweza kuja kusupport, wakuje tutoe ngoma au watoe ngoma moja kwa Omshiaka Records. Iko
Okay. Iko kabisa yani.
mwenyewe atazungumzia baadaye kidogo mwisho mwisho.
Ataongelea kabisa venye nafaa.
Yeah.
Bado kabisa kama kuangalia maisha ya Harmonize na maisha yako kwenye video ya Harmonize ya kushoto kulia ile, kuna ile scene ambayo inakaa kama ako kwenye slavery fulani, jamaa amefungwa hapo nyuma, ameweka kwenye marak na stuff like that, afu na break out zile chain, anasimama kuonyesha ile aspect yake ku break away from WCB, ile sense ya slavery in quotes venye alikuwa na feel na bebwa pande hizo.
Yeah. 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 Yes. Yeah. WCB, yeah. Yeah.
Social media yako Novemba 29 yani ulipost picha kwenye Facebook akasema najua nikipost mwanamke akiwa itapata likes 5,000 na comments 2,000 na hii utapuza hauna au papa mwambie Mungu neno moja tu.
Yeah. Yeah.
Of course ile picha ni watu ambao wamekaa kwenye sehemu ambayo kuhifadhiwa before mtu azikwe, lakini bado inapiga ile picha ambayo ilikuwa pale, ile arrangement, ile organization ile ile.
Kwenye yeah. Yeah. Yeah.
Of course inaonyesha sense na mapenzi yako kabisa kwa Harmonize bado style za kwake.
Kabisa. Yeah.
Yumba, wewe ni moja kati ya watu ambao wameshare sana Yumba ya Darasa na Harmonize bado.
Harmonize, yeah.
Huu mwana yani away from kukuinspire kimziki na maisha na bla bla bla, nini kabisa ambao unahisi ni siri ya mafanikio ya Harmonize yani?
Kabisa. Okay, ni bidii tu na Wale ambao marafiki wale wazuri tuseme, unajua kuna marafiki wabaya na wazuri, so wanaweza kuadvise.
Aha.
So I think mafanikio yake imetokana na advisors wake na pia mke wake na bidii yake pia.
You know, ndio maana wewe ni mtu ambaye uko very confident kuongelea mke wako, yani wazi kabisa.
Yeah. Yeah, mke wangu mimi nampenda maana pia ananisaidia sana kwa my ideas. Hata kipindi kile mimi nafanya mjengo, alikuwa ananiombea sana. Usiku mimi nimeshikwa na usingizi na gutuka na mkuta kiomba akiniombea mpaka napata faraja kabisa yani.
Yaani unapata faraja kama mtoto wako yani.
Mtoto wangu faraja yani.
Sio mbaya. Desemba 8 3 pia ulipost picha ukasema Ishaka Talent Classic, kasiku kameisha namna this, yani ile timu ambayo ulikuwa nao pale watu watatu au ndio vichwa kabisa ambao wako behind Ishaka Talent Classic.
Yeah, kwa I think tulikuwa watatu.
Moja blue kabisa, wewe umepiga kakoti fulani overall. Hapo kuna mwana ambaye amesquat pose za kigoloko nini. Kwa watatu kwenye plot fulani, chuma fulani hapo nyuma, sijui chuma ni yako hii.
Oh, yeah, so hao ni wale ambao wako Eshakan Talent chini ya maji au bado hatujawasaini, bado hawajasainiwa bado kwa Eshakan Gang.
Okay. Okay. Bado kuna mkataba na vitu kama hivyo.
Yeah.
You know.
Lakini I think Januari watakuwa kwenye kampuni yani.
Watakuwa kwenye kampuni.
Yeah.
Sio mbaya kabisa. Umesema kuna watu ambao ungependa kabisa kuwasign yani.
Yeah.
Umeongelea Shaduf, Singoshizi, Tito Kito yuko hapa.
Tito, yeah.
Who else do you feel anafaa ingie kwenye Talent Classic yako umfanikishe ndoto na vitu kama hivyo?
Okay, Aluda na St. Kevo.
Saint Kevo yani.
Hata huyu jamaa huyu anaitwa huyu Mungu anasikia.
Lesson.
Jose Kaleson. Siku moja. Siku moja. Siku moja kama ananisikia, siku moja.
Anasikiza eh.
Yeah. Naomba siku moja atakuwa chini ya Umshaka Records ama Eshakan Talent, yeah.
Mshaka Record. Nani tena? Yani, nipe list ya wasanii watano ambao unahisi wanafaa kuwa under Mshaka Talent Classic yani.
Kuna jamaa anaitwa Mwanetu, kuna Lenson K, yeah, manager wake Kaleson.
Manager wa Kaleson yani.
Yeah, huyo pia.
Mbona kusign manager wa mtu jamani? Lenson my brother for life man. Ndo offer iko hapa toka Shaka Talent Classic, mtafute mwenyewe muongee, kazi iendelee, kila kitu kama iende vizuri. Aina noma kabisa bana. Saa 6 dakika 4, I get now you know coming up in a few seconds. Back hapo kabisa bana 0708 633455. Bado kuna aspect ya 3 na ya 4 kabisa Love to Bless Records ambazo zipo. Brand new record kabisa ni kufuatia Ashtiv Mshaka, Shaka Boy, Shaka Gang Gang Gang. Kama uko online saizi, I see you kabisa bana kwenye Facebook page ya Station Hero Radio na pia Anka Caleb Koyo bana. Heshima kwa mtaa kiroho safi. I'll be checking all those karibu kwenye dakika kama ngapi hivi? Kama 3, lakini saizi Ashtiv, mimi nakupa list ya records ambazo nataka nipige right now, alafu tutachagua moja ambayo unafaa kupiga yani. Niko Fiti Mbenza ni moja. Ya pili ni Chanda Chema ya Saint Kevo, ya tatu ni Skyma Doctor, ya nne ambayo ipo kwenye list yangu ni Ata Delay ya Tito Kito na Small Wayne, alafu ya tano nafunga mkoba na record ambayo inaitwa Zima ya Western Party. Ipi una feel nafaa kupiga saizi?
Hiyo Chanda Chema, Chanda Chema, yeah.
Yeah. Maisha ya mishemisha yani. Unaona Mr. Chama ana complain je, ma producer wanajificha na ngoma zake. Unafaa umsign ule kijana by the way.
Yeah. Huyo inastahili akuje Umshaka kwa unajua sasa. Yeah, Umshaka Records ni studio ambayo ni studio kali, I think umeiona kwenye mtandao.
Nimeona yani.
Yeah, ni studio mzuri sana ambayo iko na quality, though producer ndio hatuna saizi, so tunawake bado na Jeremy because ndugu yangu ambayo tumetoka naye chini sana.
Sema unatafuta producer yani. Okay. Aina noma, tupige Chanda Chema ya Saint Kevo hapa Abibaka na now you know ya kwanza na mastori zingine kibao bana. Shakan Gang yuko hapa exclusive zipo pia.